Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa wema wako na mkono wako. Umenipa nafasi hii nisimame mbele ya waumini kwa ajili ya injili ya leo. Naomba Mungu wa uzima, Mungu wa mbinguni, yale yote yatoke kwako ni yahubiri, yawafike watu wako, wageuze mioyo, wala wacha kurudia, ili wakubali kwamba wewe ndio Kristo na watubu wakurudie. Unitumie, maana mimi ni chombo na nimesimama kupinga na kufunga kazi yote ya Ibilisi Shetani, na ishindwe katika jina la Yesu. Na alika Roho wako atawale, nami anitawale mpaka mwisho wa ibada hii, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Mwokozi. Basi nashukuru kwa maana Mungu amenipa nafasi hii niweze kuleta neno lake mbele yenu kutoka kitabu cha Yeremia sura ya 24 1 mpaka 10. Jeremiah chapter number 24 verse 1 up to 10. Ili tufungue mahali hapo tusikie Mungu wa mbinguni ametuandalia mambo yapi siku njema ya leo. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Inasema 24 verse 1. Bwana akanionyesha, na tazama, vikapu viwili vya tini vimewekwa mbele ya hekalu la Bwana, baada ya Nebukadneza mfalme wa Babeli kumchukua mateka Yekonia mwana wa Yoakimu mfalme wa Yuda, na wakuu wa Yuda pamoja na mafundi na wafua chuma kutoka Jerusalem kuwaleta Babeli. Pili, kikapu kimoja kilikuwa na tini nzuri sana kama tini zilizotangulia kuiva, na kikapu cha pili kilikuwa na tini mbovu sana zisizoweza kuliwa, kwa kuwa zilikuwa mbovu sana. Tatu, ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Nikasema, naona tini ni nzuri zilizo nzuri sana, na tini mbovu zilizo mbovu sana, zisizoweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana. Nne, kisa neno la Bwana likanijia kusema. Tano, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyo waangalia mateka wa Yuda niliyowatoa katika mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. Sita, kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa. Saba, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ndimi Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Nane, na habari za tini zilizo mbovu zisizoweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana, hakika asema Bwana, ndivyo nitakavyo mtoa Sedekia mfalme wa Yuda na wakuu wake na mapaka ya Yerusalemu waliosalia katika nchi hii na hao wanaokaa katika nchi ya Misri. Tisa, naam, nitawatoa watupwe huko na huko katika falme zote za dunia, wapate mabaya, wawe kitu cha kulaumiwa na mitali na dhihaka na laana katika mahali pote nitakapowafukuza. 10 na ya mwisho, nami nitatuma upanga na njaa na tauni kati yao, hata watakapopotelea mbali katika nchi niliyowapa wao na baba zao. Mungu abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunaona Yeremia akitumwa kwenye kanisa ili aweze kutofautisha kati ya tini ile mbaya na ile nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Aweze kutofautisha tini mbaya Na ile tini iliyo nzuri. Bwana apewe sifa. Kuna ingine ilikuwa imefika kiwango haiwezi kulika tena, maana ni mbaya, inapaswa kutupwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna ingine ilikuwa nzuri kulingana na neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Yeremia, maandiko yamesema akaulizwa aseme anaona nini. Bwana Yesu apewe sifa. Anaona nini katika hekalu la Bwana? Biblia imesema yeye mwenyewe akasema anaona tini moja iliyo nzuri sana na nyingine ya pili iliyo mbaya sana. Hizi ni roho zile ziko kanisani. Hizi ni roho zile ziko kanisani. Ndio Yeremia alitumwa nabii ili asiangalie ndani. Ni roho gani leo iliyo roho nzuri, iliyo tayari kupokea Bwana kama anaweza kuja leo? Na ni roho gani ingine iliyo kanisani lakini ni roho mbovu kulingana na neno la Bwana, kwa maana ni mbaya sana. Kwa nini hii jina ya mwisho imewekwa? Iko ingine nzuri sana na ingine mbaya sana. Hizi ni roho zile zimeiva na zile zingine zimekataa kuiva. Uliza mwenzako, ulipookoka ulipokea roho gani? Ni ya kusumbua kanisa ama ni ya kubariki kanisa? Mimi huwa naomba kila mahali nasimamanga, naambianga watu Mungu atupe moyo. Ingawaje tukiwa kanisani tunaona masaa imeenda sana, lakini mimi huwa napenda kuuliza watu, kwa nini kwa fitina watu hawachoki? Umeshawahi kuona wamechoka? Bwana apewe sifa. Wanajienjoy, wanafurahi wakinena mambo ya wengine, sijui wao nani ataongea yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuangalie na tuone hapa Mungu analizungumzia kanisa lake. Ndio maana alituma Yeremia aweze kufafanua, waweze kuelewa tini mbaya, tini nzuri ni gani. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ili aweze kutofautisha, maana Biblia imesema yule mfalme Nebukadneza alikuwa ameteka nyara ufalme wa nchi ya Yuda na watu wake wametekwa mateka. Mtu mwenye ametekwa mateka, hata mali yake ana uhuru wa kutumia, maana ametekwa mateka. Ni kama uwe na kesi, pengine akaunti ifungwe, unaona iko pesa lakini huwezi toa, unaionea kwa mbali mpaka kesi ikwishe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo mengine lazima tuweze kujiuliza na tuone mahali tumesimama, mahali tuko, ni nini ambao inaweza fanya mambo yale tunaona ni mazuri, lakini kwa upande mwingine yawe mabaya. Kwa hivyo Mungu akaona kuna shida ndani ya kanisa, ndiye akatuma Yeremia afafanue kati ya mema na mabaya. Na kwa nini siku hizi sasa watu wakiambiwa yale mabaya watubu hawataki? Naenda wanatusi watumishi, nasema hata huyo nabii atakufa lini, jina lake lisaulike. Sasa hata akikufa utapata faida gani? Mungu ataleta mwingine, maana manabii lazima wawe kama Yeremia na Isaya, waleta habari mpaka siku ya kiyama. Bwana apewe sifa. Mimi ninajua yule aliyeitwa kwa jina la Bwana hatatingizwa kamwe, maana Biblia imesema hapa vizuri, wale walietekwa mateka Bwana atawaleta tena, atawatuma katika nchi ya Wakalidayo, na hiyo nchi ya Wakalidayo atawapanda, atawang'oa, watakuwa watu wa baraka, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Amesema atawaleta wale waliyetupwa nje, wale walietekwa mateka, ili waweze kuteseka. Atawaleta nyumbani, awape nchi mpya, nchi ya Wakalidayo, ili wakae wapate mema yale waliyenyang'anywa hapo awali. Ule ufalme mbaya lazima uondolewe. Hivyo Mungu akasema, nitawapanda wala sitawang'oa. Nataka tuelewane hapo.
Maandiko yamesema vizuri, nitawapanda na sitawang'oa. Kama Mungu mwenyewe ametupanda tuwe wa baraka, ni nani anaweza kutung'oa sisi? Hata awe mchawi amejulikana dunia yote, hata awe mganga amejulikana dunia yote, ana uwezo wa kutung'oa. Maana Bwana amesema atatupanda, tutasimama tena kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amesema atatung'oa tena, atatupanda na tutapandwa na tutamea katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama unataka upandwe na umee, najua sio wote wanapandwa wanamea. Kuna roho nzuri inaweza pandwa ndani yako na Mungu ikatae kumea kwa sababu ya matendo mabaya. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo tukiangalia, lazima tuangalie pia, tunataka Mungu atupande, lakini matendo yetu yale tunataka Mungu atupande ndio tukue, yako wapi? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima tuangalie vizuri kama Wakristo tuliokolewa, lazima tuangalie matendo yetu yako wapi. Niliona wakati mwingine nilikuwa kwa huduma, mama mwingine analia machozi, ananiambia niangalie vizuri ya askofu. Nikamwangalia, akaniambia unaniona hivi, miaka yangu ni mingi na mzee wangu hapo 81 years. Can you imagine? Ameniacha hapa town, ameenda nyumbani, ameoa. Si kama mmenipata vizuri. At 81 age ameenda nyumbani, ameoa. Bwana asifiwe. Sasa tulaumu nani? Saitani, Mose, ama tulaumu mama? Ukiona mzee mwenye mufi mwenye miaka 81 ameenda kuoa nyumbani, kuna kitu alichelewa kujua. Kwa huyu bibi amejua wakati amechelewa, na akaona hata kama amechelewa atajifanya ako 21 lakini ako 81 ili apunguze. Bwana apewe sifa. Kwa maana alichelewa. Kuna tabia ingine unakuta imejificha ndani ya mtu, usipoomba Mungu sana utajua mpaka uwe 100 years. Saa ingine sasa ni unabebwa unarudishwa hapo, wote jua ndio utakuja kujua very late. Utafanya nini? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe utang'olewa, maana hukutembea vizuri mapema. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mimi ninataka niongee na jamii ya wale waliookoka, ndio tusikuje kung'olewa. Mungu ndiye mwenye kutupanda, akikasirika ndiye mwenye kutung'oa. Hapo lazima tuambiane ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imesema wale aliyewacha waende Misri, waende Yerusalemu, waende kule Judea, ili wateseke huko kwa sababu ya maasi na dhambi zao. Lakini alisema sasa, karibu nyumbani, nitawapa nchi mpya, nchi ya Wakaldayo, muweze kukaa kwa amani. Bwana apewe sifa. Na unajua huyo mzee alimwambia asijaribu kukanyaga hiyo boma. Kwa hivyo alikuja kugundua hapo ni Israeli kitu kibaya ambao hata angejua mapema hawangekaa. Kwa hivyo tusipoomba sana tutakuja kupata kwa sababu ya stress. Watu wengi wanajinyonga, watu wengi wanakunywa dawa kwa sababu amegundua kitu mpaka anajaribu kufunga macho na kufungua, aamini, anauliza wapi red card nipo muziki. Lakini heri wao waliokolewa na Kristo, wapigie makofi, maana wao watajua siri hii mapema na watajipanga. Bwana apewe sifa. Wewe utajua yale mambo yamefichwa mapema, kwa maana umekubali Kristo Yesu. Hivyo ukiona yule anatembea kukupiga piga akiongea vibaya, iko siri ndani yake. Ameona akiendelea kukaribia manabii watafichua ile siri na watasema pengine huyu ni mchawi, huyu ni mganga, ama ana njia zingine. Sasa atakwambia nabii ni mbaya, kaa mbali. Mungu atatuma nabii mpaka kwa nyumba akutimue katika jina la Yesu. Maana neno lake ni upanga, Biblia inasema inakata kuwili, mbele na nyuma inakata. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ni wangapi hapa wako na ATM? Iwe moja, iwe mbili, iwe 10, lakini uko nayo ATM. ATM card iko. Bwana asifiwe. Na wale wako na simu iko na M-Shwari na wanafanya kitu kwa M-Shwari, hapo ni wachache. Bwana asifiwe. Haya, hii neno tuelewane vizuri. Tunataja taja kidogo mambo ya jamii ndio tubarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unajua kuna lugha inaharibu baraka. Biblia inasema tutapandwa na tutapelekwa nchi nzuri ili tupate mema. Lakini kwa nini sasa wengine hawapati mema? Hiyo ni swali. Kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Nimeshafanya counseling miaka mingi mimi. Nilikutana na mzee mmoja akiniambia, "Askofu nisaidie kwa maana pia mimi kuna mambo inaniendea mrama." Mrama kwa Kiswahili mnaielewa. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Akaniambia akiwa amelala kitandani kama ako off, anapea bibi yake kadi yake, anamwambia nunua ile vitu yote ile iko hapa. Si mnajua iko pesa inatoka kwa ukuta kama uko na ATM. Simuitike vizuri. Bibi anapewa, anaenda anatoa kila kitu. Bwana apewe sifa. Ilikuja kufika wakati mzee alilia, mtu wa kumpangusa machozi alikosa. Mzee akaambiwa pole na majirani. Bwana asifiwe. Maana ile pesa ilikuwa inatolewa, mzee anapigiguswa budget opposite. Unajua wazee wengi hawana mambo mengi. Vile mnatuona tuko hivi. Kama iko maneno mengi inakuja kidogo inapotea. Hiyo ni ukweli. Lakini mama akikasirika ataongea usiku yote. Amuka mzee unieleze. Amuka. Hiyo ni ukweli hata ukiona wameokoka. Kuna wengine kelele bado, lazima tuongeze maombi. Bwana asifiwe. Wale wameokoka inua mkono niwaone. Yesu ni Bwana. Wengine unaona hawainui. Bwana apewe sifa. Kelele lazima ikome nyumbani ndio Yesu aingie. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mzee yeye akakubali mahesabu. Kumbe mama amenunua ploti kivyake, mama amejenga kivyake. Siku moja alikuja akakuta nyumba ni kama hall. Akatafuta walihamia wapi? Watu walienda kitambo. Mzee miaka imeenda, anaenda retire, hakuweka akiba, ana kitu. Unajua hiyo kipindi kama hujaokoka kujinyonga ni rahisi. Sababu utaenda koti gani? Vitu imekuliwa na jamii, sio mkora aliingia. Nyumba haikufunjwa. Bwana asifiwe. Lakini ulikosa hekima na ulikosa kujua mnakaa na nani mapema. Kwa maana huyu ni Delila, sio bibi, ni nani? Lakini alichelewa, kwa hivyo akang'olewa. Biblia imesema akang'olewa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna mambo lazima tuyaangalie mapema. Bwana apewe sifa. Pengine hiyo roho inaweza kuwa hapa isumbue wazee wetu baadaye. Hakuna. Watu wote Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Tunaenda mbinguni. Na mbinguni ile tunaenda inahitaji watu wa kusema ndio iwe ndio. Kama ni no iwe no ya ukweli. Ndio tupande kwa mema yale Mungu ameandaa, maana yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Na mara mingi kama ni mzee unataka jamii yako iendelee. Mimi vile ninasimama hapa kiongozi sasa dakika hii ni Yesu Kristo ndiye mwenye nyumba hii. Bwana asifiwe. Na katika nyumba yako wewe mzee ndio kichwa. Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe lazima uangalie na uone natoka wapi kama mzee na ninaenda wapi. Bwana apewe sifa. Ndio ujiulize hii jamii tuko nayo, mahali tunaenda. Tutaachania hapa town ama tutafika ushago one day? Kwa maana wengine hata wakifanya harusi wanasema tulioania harusi town, tutaachania town. Wewe namna gani? Jamii ya Mkristo haiongeangi hivyo. Sasa leo kuna maombi nitaomba hapa, kama mzee kuna kitu umefichwa ifichuliwe. Kama mama mzee amekuficha ficha maneno ifichuliwe. Kwa hivyo kuanzia sasa tunangoja sinema kabla miaka haijaenda. Bwana apewe sifa. Kuna kiambazi inakuja kwa watu wanachelewa kujua ukweli mpaka miaka inaenda. Sasa mtu wako 90 atembee vizuri, miaka imekwisha, ndiye anajua ukweli, anashindwa wa nienda wapi? Bwana asifiwe. Kila siri iliyofichwa maandiko yanasema ifichuliwe. Ifanye nini? Ifichuliwe mapema ndiye ijulikane mtu mzuri ni nani. Bwana asifiwe. Na hapa yale mema ambayo yanaweza pandwa ndani yetu, Biblia imesema vizuri kwamba wale watu wangu mimi nitawapa moyo wa kunijua, nitawapa moyo wa kunijua, na nitawabariki na nitawapanda na nitawainua, hawatang'olewa tena katika jina la Yesu. Na ule ufalme uliowafunga ili wapate kuwa mateka kule Misri, Jerusalem na Judea, nitaifunja ili iwe nini? Laana, njaa na tauni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo si ajabu kuona wale watu walikuwa na kitu zamani, saa hii hawana. Mungu aliachana na wao. Hapo maandiko yamesema hapo chini kwamba Mungu ataleta njaa. Tauni ni yule ugonjwa, hata daktari yule akikupima anapima kila mahali na kuambia sijui niseme nini, maana picha zote zinasema uko sawa. Hata ukienda kwa manabii wanakuambia hujarogwa, tubu, mrudie Mungu utapona. Mnanielewa? Lakini Bwana apewe sifa. Hii inaitwa tauni. Ile Mungu anaachilia ndiye ilemee mtu apata kutambua ya kwamba kunaye Yesu Simba wa Yuda, anabadilisha mambo. Bwana apewe sifa. Wacha niwaambie ni makosa makubwa mama, ukikaa na mzee ukose kumwelewa, miaka iende mpaka aseeke, we utatamani kamba na kamba na kukimbia. Ili sasa ujue masaa hii, ujue kama mimi mama fulani, hii mzee yangu iko straight saa hii mapema. Kama mzee ujue mzee, hii bibi iko straight mapema. Hata Petero walikuwa kanisani na Juda Iskarioti walikuwa wazuri mwanzo. Setani alipoingia, Biblia inasema vizuri, Setani alipoingia ndani ya Yuda alisema, nembesa, leta pesa nimtoe Yesu kweli. Hakuona ni Yesu. Yule walitembea na yeye, hakuona ni yeye, alimsaliti. Kwa hivyo roho mbaya ikikuingia, hautajua kuna mama askofu, hautajua kuna mzee hapa wa kanisa, hautajua kiongozi yoyote, utaongea vile unataka, maana kiburi imekuingia na roho mbaya imeingia, heshima imeenda. Sasa ujue unangojea maangamizo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Biblia imesema wale watang'olewa ni wale wamekataa. Uliza mwenzako, hata wewe umekataa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imesema wale watang'olewa ni wale wamefanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama wewe umekubali, Mungu atakuchenga. Wewe utapomolewa, utachengwa na Bwana, na ndoa yako itakuwa baraka, watoto wako watakuwa baraka, kazi yako itakuwa baraka, biashara yako itakuwa baraka, kwa maana umekubali. Na mtu mwenye amekubali, Mungu mwenyewe, Biblia imesema atampanda yeye, atamchenga. Kwa biashara ataichenga, kwa ndoa atamchenga, kanisani kwa roho atamchenga, kila mahali aendapo atachengwa, maana ndani yake alikubali kumrudia Mungu. Biblia imesema Yeremia akaambiwa uwaambie Nitawafanya wawe wangu na mimi niwe wao. Mungu akikubali kwamba wewe ni mtoto wake, nani mwingine atakutisa tisa? Hakuna. Kwa maana Mungu amekukubali mbinguni. Wewe unaonaje? Ni rahisi kukaribia mtoto wa rais? Rais ni rahisi? Si rahisi. Sasa kama wa rais huwezi karibia, na sisi Mungu amesema ako pamoja nasi, ametujenga, ametupanda, nani atatung'oa? Hakuna. Kwa hivyo kama uko hapa na unaogopanga mchawi, uinue mkono. Si kupenda kwako, unakuwa tu na uoga. Ukisikia mchawi unamuogopa. Usijifanye. Wewe uinue tu mkono. Kama wewe ni muoga, uinue mkono. Niombe hapa leo. Si unaona wameongezeka ni wengi waoga. Mmefanya vizuri. Ndio Mungu ajue nyinyi ni wao. Ukisikia fulani ni mganga hatari, unasema sitaenda usago. Hapo kwa hiyo kona kuna mrogi ataniangamiza. Sasa Biblia inasema waoga wote, waoga hawataona ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Biblia inasema hivyo, waoga wote mbinguni mlango imefungwa. Wataitana kama vile Nuhu alifunga, watasema tufungulie, mimi ni cheni nifungulie. Unaambiwa no, ulichelewa. Bwana apewe sifa. Wangapi wanataka wapandwe na Yesu? Biblia imesema atatupanda. Na ni wangapi pia wanataka wajengwe? Ni neno moja Yesu akonfuse. Kujengwa, kupandwa ni moja. Na nani? Na Jehova Yesu. Lakini kuna mambo kidogo utafanya hapa. Bwana asifiwe. Ndio hiyo mateka yote, kwa maana kuna wengine walijiwekea mateka wao wenyewe. Walipoambiwa tubu dhambi walikuasika. Walikataa kutii na kutubu, wakakasirika sana. Na Mungu ndiye atubariki. Bwana apewe sifa. Lazima angalie sisi tumejipanga. Bwana apewe sifa. Hata mimi nikijua kuna mahali ninaenda na mimi ni Mungu amenibariki niko na mema, lazima niende na bibi yangu, kwa maana nikifika huko mahali kunatolewa pesa naweza toa nibaki hata pesa ya kuweka gari yangu mafuta sina. Unajua tukiwa na yeye nitakumbuka, oh, makamu wa rais ako hapa. Bwana, hii ni kweli? Sababu nakumbuka hapa niko na jamii na tulipandwa pamoja. Bwana apewe sifa. Lakini nikiwa peke yangu unajua nitasahau. Shika 200 ya soda. Nitakuja hata gari iko mafuta kweli. Lakini unajua mkiwa wawili mnakumbushana vitu. Two are better than one. Tumpigie Yesu makofi kwa hiyo tena. Bwana apewe sifa. Na vile mnaona hapa tuko wengi hivi, Mungu anataka hivi. Tukitembea kwa roho moja, tuongee kwa roho moja, tuongee kwa sauti moja, tuite Yesu. Shetani gani ingine itasimama hapa? Hakuna. Kwa maana umoja ni nguvu. Lakini ukiona ile familia, wengine wanaongea jikoni, wengine sitting room, wengine bedroom. Wale wamebarikiwa kuwa na bedroom tatu, lakini niliwaambia wale wapasia tawapea waanze kupata room mbili mbili. Si tuliagana hivi? Bwana asifiwe. Najua Mungu anasema tukitaka kuomba hata hiyo mlango tufunge. Tuombe ndani. Mungu aliye katika siri atusikie. Sasa hii karumu moja na kako kana kapasia utafunga wapi? Unajua kuna maombi na hii ni kitu reality. Bwana apewe sifa. Siku hizi tena wameanza kukata rumu kidogo kidogo. Unajua kuna wengine ukiota unaona unarusha mkono hivi unaweza angusa kazi kwa nyumba na unaota. Unaona hii ni kidogo. Ndio sitting room, ndio kila kitu. Lazima tuombe Mungu na tumueleze hayo mambo atutoe kwa pasia. Na ukitoa kwa pasia usiende kuongea vibaya. Wakati Mungu amekuinua sasa umesahau mambo yote ya zamani, umesahau. Kiulizwa habari ya huko nabii, huko nilitoka, hata usinieleze maneno ya huko. Na tukiangalia wewe huko hapa. Bwana asifiwe. Tukiangalia Sunday huko hapa. Hiyo inamaanisha huko nje unapomoa wengine, ikifika Sunday you look very smart na kuja pole pole unasalimiana na wengine. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Unarudi nyumbani unaendelea na msenee ambaye inaitwa kwa lugha nyingine ni fitina. Utabarikiwa lini? Bwana asifiwe. Utang'olewa. Kama utatubu, Biblia imesema utang'olewa na utalaaniwa na utakuwa kitu kama methali na utakuwa kitu ya kudhihakiwa, na kila mahali uendapo magonjwa yatakuandama. Bwana ataachilia yaje juu yako. Lakini kama unataka kufanikiwa, kubarikiwa, lazima uchague. Kila maandiko imesema hapa, lazima ufanye nini? Uchague. Uwe na moyo wa kumjua nani? Mungu, ili wewe wa Mungu na Mungu akujue wewe wake. Sasa kutoka hapo utamuita Mungu, atainua baraka, Mungu atakutangulia. Lakini hii lugha imeingia sasa ni mbaya. Mtu kama hana kitu, kimuuliza utabatizwa? Ndio askofu. Utapewa wokovu? Ndio askofu. Taokoka. Anakubali kila kitu. Sasa tuweka duka tukiomba ikisika nguvu, anaweka mkono mmoja huko kwa duka. Kweli. Anaongea vibaya kutoka huko. Mungu anakuja kumaliza hiyo duka, ndio ujue ni Mungu. Hakukupa uongee vibaya. Yule ako chini, Mungu atamuinua naye. Huyu mzee mmetembea naye mbarikiwa pamoja, saa hiyo unaongea mbaya, huko mbele mambo itaharibika, utarudi utapata ni mdosi, ako na cha mingine, watakupea lift kweli? Sababu sasa uliwacha kila kitu, saa hii wamebarikiwa, wanaenda na miguu ingine ine, hawanyesewi, wewe utanyesewa, unaonaje? Kwa maana uliwadharau zamani, ukasema si hapa nimeenda. Mkristo mzuri, uwe uko na kitu uwe hauna, shukuru Mungu. Kuna rafiki yangu mwingine mdosi, ukimkuta hata huwezi amini. Huwezi amini. Anaongea in terms of millions, lakini ni mtu mnyenyekevu ajabu, na Mungu anataka hivyo. Ndio maana Musa akaambiwa na kutuma, kwa maana wewe ni mpole. Wale watu wako hapa wote wapole ni wangapi? Watumwe na Mungu. Bwana asifiwe. Hapo mtanisaidia. Ni wawili nimeona. Bwana apewe sifa. Mungu akaona Musa ni mtu mpole, ni mtu anajua kuongoza watu na kuongea, kwa maana upole unaficha mambo mengi. Mtu mpole hata kama walikosana usiku, huwezi ukajua. Huwezi hata ukajua kama walikosana. Mtu mpole, ona, anamesea mambo yote hapa kwa kifua. Kwa maana mtu mpole hekima iko ndani yake. Mtu mpole busara iko ndani yake. Lakini mtu asiye mpole anapayuka payuka. Na mka asubuhi anasema hata ukiniona hivi usiku tumepigana kabisa. Bwana asifiwe. Anatoa mambo ya asili ya nyumbani yote. Na uliwauliza swali, huyu mwenye unaeleza mambo yako yote amekuambia yako, halafu wewe unamwambia nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujijenge. Bwana ameachilia hiyo kibali kwamba anatujenga, anatupanda. Tunataka tukemee kila pepo inaweza inuka wakati Mungu amesema ako pamoja nasi kutupanda. Ile pepo inainuka kusema tutang'olewa, na ishindwe katika jina la Yesu. Yesu atutawale. Bwana asifiwe. Bwana amesema ni wakati wa kupata mema. Biblia imesema hivi, ni wakati wa kupata mambo mema. Lakini wale wa kutuletea maneno, turudie mstari ya mwisho tukimaliza. Verse number, which verse is this? 9. Naam, nitawatoa watupwe huko na huko katika falme zote za dunia, wapate mabaya, wawe kitu cha kulaumiwa na mithali na dhihaka na laana katika mahali pote nitakapo wafukuza. Nami nitatuma upanga na njaa na tauni kati yao, hata watakapopotelea mbali katika nchi niliyowapa wao na baba zao. Mungu akianza kukimbiza kwa biashara na kukimbiza kwa ndoa na kukimbiza, Kwa nyumba na ukimbiza, unafikiri ni mashetani yuko usiku, unaamuka unasema shetani ashindwe, kwa maana Mungu amechoka na wewe. Ulikataa kutubu, maana umejificha katika kanisa kupiga wengine vita. Kama utakubali kutubu na kumwambia Mungu, mimi nimekubali. Hapa maandiko yamesema wazi, wale watakubali Mungu atawapanda. Wale waliotekwa mateka, imefika wakati wao wafunguliwe, wapate mema na wafanikiwe, waone baraka maishani. Bwana asifiwe. Na wale wananisikiza leo, kama unapenda kelele nyumbani, you have to stop it completely. Kama unataka Mungu aingie. Amen. Kama unataka Mungu aingie, kelele iwe saidia. Utapiga kelele, mwisho utafanya nini? Utapoa. Uliza mwenzako, wewe unapigana kelele nyumbani? Unajua tunakuona hapa wewe ni mpole. Mwambie tunakuona hapa wewe ni mpole. Ama sura inabadilika nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mahali mema yanakuja ni mahali hekima ya Mungu inatawala, ni mahali watu wanaongea, wanaelewana, ni mahali mambo yote inakuwa sawa. Sio ile mambo simu ikipigwa mzee unaamka unaanza kusema, madhe, tulihamia nyumba mpya siku hizi na hapa kiataka sema network haifiki rahisi na itafuta tafuta, kumbe unatoroka bibi. Bwana sio wazee, si kuingilia, lakini neno inasema tutende mema nyumba. Unajua baada ya mambo yote, Bwana apewe sifa. Nilifanyia mwingine counseling, ananiambia huyu bibi tumekaa naye miaka 2, hakuna kazi yoyote amewahi kufanya, ni mke nyumbani. Sasa imefika wakati wa kuachana, anasema mali ile tuko nayo iwekwe katikati. Nikamwambia bibi ako sawa, mali yote katikati. Kwani alikuwa mfanyakazi kwako? Kwa sababu wengine hawajui kupika. Wewe huyu mpishi ulikuwa unamlipa pesa ngapi? Kwa sababu mnanyamaza. Hiyo ni ukweli bwana. Bwana asifiwe. Kama umeamua hivyo mambo ni Bwana apewe sifa. Nani atasikia ujumbe? Mwenye alianzisha hiyo maneno uchungu ni kwa Bwana Yesu apewe sifa. Kufua nguo, kulea watoto pale nyumbani, kupika mpaka nyama hivyo unaitest. Na wasee wengine wanafanya makosa, nimeambiwa juzi ati anahesabu kama wamenunua nyama, anakaa hapa anahesabu. Ushindwe wewe. Ati unahesabu hesabu pisi 1, 2. Hiyo ni kutesa mama, kwani ako Misri ama alitoka? Kama umenunua chakula, toka jikoni, mama afanya kazi yake. Na yeye kutembea na chakula mpaka saa mzee hajafika, mboga iko kwa mfuko inafanya nini? Mpaka watoto wanalala njaa. Sasa nikiomba hapo utabarikiwa lini? Watoto wanalala njaa wanasema dadia alichelewa. Unatembea na mboga ya mfuko ya nini? Na ulipata kazi ya kazi gani kama isaidii hii jamii? Kwa hivyo Mungu anakuja kukung'oa kama unataka kubadilika. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Baraka zikija zitumike vizuri katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ukiambiwa toa pesa kwa M-Pesa, wacha kusema M-Pesa leo inaonekana iko na delay. Delay gani? Onyeshana hapo kila mtu aone haina delay. Uaminifu nyumbani. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Kama mtaki kung'olewa, mnataka kubarikiwa. Kama mnataka kununua hata TV ama simu, kaa chini muelewane. Hii TV tunanunua ni 100,000 ama 200,000. Unaonaje? Mtoe mawaida. Lakini sio mama utoka kazi ukute TV moja inatoka huko mpaka hapa. Unaona hapa ni kwa mpira ama kunaenda aje leo? Na hii nyumba ni ya renti. Mwenyewe anataka nini? Ala, kwa nini hamkushauriana? Mama akiuliza hii imetoka pesa ngapi? Hata ile pesa unataja mama anaweza anguka chini. Kwa hivyo ni vizuri watu washauriane kwanza, waelewane, tununue ya kiasi hii na hii pesa ingine itumike kwingine, kwa maana umetolewa katika hali ya matendo.
Ya mateka. Mtu mwenye amepandwa na Mungu, mtu mwenye ameinuliwa na Mungu ako na akili nyingi. Usidanganywe na mtu ati mtu mwenye ako na Mungu ni mjinga tena. Hapana. Bwana asifiwe. You want to sit down and say ideas. Huyu atoe yake na huyu aseme tununue kiasi fulani, kama ni simu tununue ya kiasi pesa hii, ndio ingine tufanye nayo mambo mengine. Ndio Mungu azidi kutembea pamoja nasi. Ndio kikwazo, ndio kitu inaitwa kikwazo iise nyumbani. Na wale wamama wa kusema pesa ya mama ni ya mama, mnakosea. Pesa ni ya mama, ni ya mama akiwa peke yake. Lakini kama ako kwa ndoa, hiyo pesa yote ni ya kampuni ya hiyo ndoa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ukweli. Lakini sio kusema yako ni yako, inafanya nini? Bwana apewe sifa. Haleluya. Si kuna wengi wanajua hata pini za M-Pesa, pini za cards, lakini pini yako mzee anajua. Na wewe pini yako mama anajua mzee? Wazee. Leo ni Sunday. Anajua. Basi nipe muda niwaombee. Kila siri ilifichwa ifichuliwe, watu wakae vizuri saa hii mapema kabla miaka itaendelea sana. Maana watakasirika pale mbele, umezeeka, huwezi rudi kufanya mjengo tena, huwezi rudi kwa ofisi tena, hata uoni vizuri, unaona legalega hivi, utafanya kazi gani tena? Miaka imeenda. Kwa hivyo mambo yote ijulikane mapema, na kila roho imejificha pahali kusumbua wengine, hiyo nayo tuombe iende. Ndio sasa tauni ikae mbali nasi, njaa ikae mbali nasi, laana ikae mbali nasi. Yesu aitwe Yesu na Mungu aitwe Mungu. Bwana apewe sifa. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu ulimtuma Yeremia ili afafanue kati ya tini mbovu na nzuri. Mungu wa neema na rehema yote, Bwana wa majeshi na Mungu mwenye nguvu. Biblia imesema waliotekwa nyara na mateka wanaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu wale wamesikia neno hili na wameamini, umenituma vile ulituma Yeremia. Baba, usiwaache waendelee kuteseka. Baba, usiwaache wakae katika siri, ufichue katika jina la Yesu hiyo siri. Kila siri ambayo imefichwa, iwe imefichwa Baba kwa sababu ya tabia, iwe imefichwa kwa sababu ya shetani, tumeamuru kuanzia leo, nimeamuru ipate kushindwa kila siri ya shetani, ikiwa ni siri kwa ajili ya ndoa, ikiwa ni siri kwa ajili ya biashara, ikiwa ni siri kwa kazi ya mikono, ikiwa ni siri kwa ajili ya kanisa, hiyo siri tumeiamuru ipate kushindwa katika jina la Yesu. Kila siri ya shetani ishindwe katika jina la Yesu. Kila siri ya shetani ishindwe katika jina la Yesu. Kila siri ya shetani ishindwe. Kila roho iliyojificha kuleta vita katika dini haina uwezo na haina mamlaka. Hiyo roho ya kuleta vita katika kanisa tumeikataa. Hiyo roho imejificha kuleta vita katika kanisa, tumekataa hiyo siri na hiyo roho katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Kila siri imefichwa kutesa watu, hiyo roho ya mateka tumeikataa. Kataa hiyo roho ya mateka katika jina la Yesu. Hiyo roho ya mateka haina mamlaka. Hiyo roho ya mateka haina mamlaka. Bwana, wewe umesema utarejesha watu wako kwa nchi nzuri, nchi ya baraka. Tumekataa hiyo roho ya mateka, haina uwezo na haina mamlaka. Maana hiyo roho ya mateka Baba inaleta maovu. Mungu wa mbinguni, tumekataa na ishindwe katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, wale wametenda maovu, ndio ulete laana juu yao, ndio ulete magonjwa juu yao, ndio ulete tauni juu yao Baba, ndio ulete njaa na laana Mungu, ndio ulete dhihaka na metali. Naombea msamaha Baba, naombea msamaha Mungu wa mbinguni, naombea msamaha Simba wa Yuda, wale wameasi na kwenda kinyume, ndio Baba ukakasirika na wao, ukaachilia magonjwa na laana Baba. Nimeomba Mungu wasamehe Baba, mahali wako popote wako na wameamini na wametubu dhambi zao, naomba Mungu wasamehe, naomba Mungu wasamehe Baba, naomba Mungu wasamehe Jehova, Ili uondoe upanga juu yao, ili uondoe laana juu yao, ili uondoe njaa juu yao, ili uondoe njaa juu yao Baba, ili uondoe laana katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa, pokea utukufu. Wale wamekubali kutii na kusikiza neno lako, uwabariki na uwajenge wasing'olewe tena katika jina la Yesu. Uwapande wamena wakue katika jina la Yesu. Mungu Baba, ubariki watu wako wale walikuwa wamevunjika moyo, Mungu wape moyo, uwainue katika safari ya imani. Nimeomba wakutanishe na baraka zako katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe na Bwana awalinde.
Njia mbili, utachagua mwenyewe. Njia mbili, njia mbili, utachagua mwenyewe. Njia mbili, njia mbili, utachagua mwenyewe. Njia ya kwenda mbinguni, njia ya kwenda motoni, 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 njia ya kwenda mbinguni, njia ya kwenda motoni.
Sisi wazee tutachagua wenyewe. Sisi wazee tutachagua wenyewe. Sisi wazee tutachagua wenyewe. Sisi wazee tutachagua wenyewe. Njia ya kwenda mbinguni, njia ya kwenda motoni, njia ya kwenda mbinguni, njia ya kwenda motoni, njia ya kwenda mbinguni, njia ya kwenda motoni, njia ya kwenda mbinguni, njia ya kwenda
Motoni, njia ya kwenda mbinguni, njia ya kwenda motoni, njia ya kwenda mbinguni, njia ya kwenda motoni, njia ya kwenda mbinguni, njia ya kwenda motoni. Shambani mwa Bwana kuna kazi nyingi, kazi mbalimbali, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Shambani mwa Bwana kuna kazi nyingi, kazi mbalimbali, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Kama ulichopanda, Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, kavuna ulichopanda. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, kavuna ulichopanda. Kavuna ulichopanda, ulichopanda wewe mwenyewe. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, kavuna ulichopanda. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, kavuna ulichopanda. Wanafunzi wake wahubiri Injili, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Akawatuma wanafunzi wake wahubiri Injili, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Kavuna ulichopanda, ulichopanda wewe mwenyewe. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, kavuna ulichopanda. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, kavuna ulichopanda. Kavuna ulichopanda, ulichopanda wewe mwenyewe. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, kavuna ulichopanda. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, kavuna ulichopanda.
Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, tafuna ulichopanda, ulichopanda wewe mwenyewe. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, tafuna ulichopanda. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, tafuna ulichopanda. Safari ya mbinguni sio rahisi kamwe. Katika safari wengi wameshindwa, wamejaribiwa sana tena wameshindwa. Safari ya mbinguni sio rahisi kamwe. Safari ya mbinguni sio rahisi kamwe. Katika safari wengi wameshindwa, wajaribiwa sana tena wameshindwa. Safari ya mbinguni sio rahisi kamwe. Hapo safari Bwana wa mabwana utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Hapo safari Bwana wa mabwana utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Safari wengi wameshindwa, wengi wameanguka na kukata roho. Bali shangwe kwa wale watakaoshinda, kwani wao ndio tu watavikwa taji. Safari wengi wameshindwa, wengi wameanguka na kukata roho. Bali shangwe kwa wale watakaoshinda, kwani wao ndio tu watavikwa taji. Hapo safari Bwana wa mabwana utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Hapo safari Bwana wa mabwana utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima.
Dada Jackie alinipigia simu akaniambia ni mgonjwa, na nikamwambia akuja aelezee hiyo ugonjwa. Sikuielewa vizuri kwa simu. Hivyo naomba asimame, mpe mic aelezee vizuri hiyo ugonjwa, nisikie ni gani, tuombe tuende nyumbani. Kama anaweza simama aje hapa, ningependa atoe hiyo shuhuda kama ako kwa madhabahu. Kama Jackie anakuja, kuna kitu ningependa tuelewane vizuri. Mambo ya roho ni ya roho. Vile tuko hapa kanisani, mambo ya kanisa ni ya kanisa na mambo ya dunia ni ya dunia. Nafasi ni yako dada, utuelezee.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu maana amenitoa mbali. Hakika mimi sasa hivi tunaongea nilikuwa nimekufa. Maana nilienenda kinyume na sheria za Mungu, nikatenda yaliyo maovu mbele za Mungu, na Mungu akanipiga kiboko. Na ndiposa nikashindwa. Sunday mbili zimepita sikuwa hapa. Niliweza kulemewa na safari. Kwa sababu gani? Nilikuwa nataka kuvunja madhabahu. Lakini madhabahu nilikuwa navunja sio madhabahu halali. Kabla nitoe sadaka, nilifanya ibada kuzimu. Na hiyo ibada pia ikafanyika huko. Na kuna mafuta yenye nilipakwa damu. Na ile sasa upako nilipokea kuzimu, na ile sadaka nilipeleka kuzimu, ndio nilikuja kusimama kwa madhabahu. Nitoe kwa madhabahu, ndio nivunje madhabahu. Sasa baada ya kuvunja madhabahu ya shetani, nilikuja kuvunja madhabahu ya nini? Ya Mungu. Hasira ya Mungu ikainuka. Na hakika Mungu alinipiga kiboko hapa hapa tukiwa kwa madhabahu. Baada nifunguliwe, nilijifunga mimi mwenyewe. Nilishindwa hata kutembea. Niliona hata kusimama nilikuwa nashindwa kutembea. Nikajaribu kukaa chini, nilikosa amani. Lakini najua Bishop aliweza kutenda hiyo. Kwa sababu gani? Nampiga vita. Napiga kazi ya Mungu ndani yake. Napiga roho ya Mungu ndani yake. Na pia nasukumia kifo Bishop. Bishop akunisamee. Unisamee ili nifunguliwe. Na pia nilimsukumia kifo. Hii magonjwa nimepokea ilikuwa yake. Yeye ndiye alikuwa amesukumia magonjwa ya mguu. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, yeye habadiliki, yalirudi kwangu. Yeye alipatikana ana makosa. Mimi ilirudi kwangu. Hakika nimepitia mazito. Wenzangu wenye tunakaa nao kwa kuzimu. Najua mimi ndio kiongozi, najua hivyo. Lakini tuko wengi hapa tumejificha.
Bwana asifiwe.
Wacha tu mnashinda tu mkisema Jackie Jackie.
Na mkata hapo kidogo ndio tuelewane. Najua amezungumzia mambo ya sadaka. Nataka muelewe vizuri. Sadaka hiyo ilikuwa siku ya Saturday, akanipigia simu akaniambia kuna sadaka anataka atoe ya dhabihu ile niliwafundisha hapa. Pasa ile alitumia ndio hii. Si mnaona imeandikwa dhabihu? Kwa hivyo hiyo dhabihu vile mnaona hii pasa, kuna siku niliwaambia hapa hatukuangi na ibada mbili ya matoleo. Ati wewe uende ufanye usiku kwa shetani, kufika asubuhi ulete hapa. Kwa hivyo hii pasa vile mnaiona hivi, na hiyo pesa aliweka ndani kuwa ndio dhabihu, ilipelekwa kuzimu kwa shetani kwanza. Hiyo ilikuwa siku gani? Saturday. Ndio Sunday yailete afike hapa niombe. So vile niliomba, vile mnasikia nasema walipatana na Mungu wapi? Hapa. Kwa maana maandiko yanasema katika kitabu cha Malaki sura ya 3, Mungu anapendezwa na dhabihu zilizo bora. Bwana asifiwe. Biblia inasema siku hizo dhabihu za Yuda zitapendeza mbele ya Bwana. Maana wewe ukitoa dhabihu inafanya maisha yako isimame. Kwa hivyo mimi kabla hajaendelea sana, ningetaka niambie, kwa sababu yeye alienda kutoa dhabihu ili atenganishwe. Kwa maana hapa hata ameandika vizuri majina yake na kuvunja madhabahu ya shetani na uchawi. Hii dhabihu imsimamie. Mbona wewe wakati ulienda kuipeleka kuzimu na kurudisha hapa, ulikuwa unapinga hii dhabihu inahusika namna gani na mambo ya askofu na hapa kanisani? Mlifanya ibada gani hiyo Saturday usiku?
Ibada yenye ilifanyika ni ya kusukuma kisirani kwa madhabahu. Hiyo kisirani ni ya kupinga roho wa Mungu, ya kupinga unabii, ya kupinga maombi, ya kupinga ushuhuda na mambo yote yenye yanatendeka kwa kanisa. Kupitia kwa hiyo dhabihu, mambo yote yawe yamejifunga. Kwa hivyo ni kufunga njia za Mungu.
Ni kupinga na kufunga njia za Mungu. Bwana asifiwe. Na sasa kwangu mimi sina bishop. Hii ibada mlipoifanya usiku mlipinga nini?
Ilikuwa nasimamia kupinga roho wa Mungu na kupinga unabii. Na ile neema Mungu amenipea.
Ile neema Mungu amenipa, wanapinga hiyo. Bwana apewe sifa. Sasa umeona nini kutoka hiyo siku?
Asiwe Yesu. Piga Mungu ni mkuu. Nilitoka hapa nikaenda kwa nyumba, kwanza nilishindwa kutembea kutoka hapa. Nilishindwa kutembea mpaka hata ni mwenzangu mtu anishika mkono. Najaribu kutembea mguu imekataa. Mguu ilikuwa inauma, ni kama sindano imewekwa kwa moto inachoma ndani sasa. Ilikuwa inachoma hii yote. Hii mguu ilikuwa inatembea. Na waka moto na mnaenda nasikia kama roho inatoka. Najaribu kuita mtu akusaidia hakuna. Nimejifunza mambo mengi sana. Maana nilipofika kwa nyumba, sasa nyumbani ndio nilikuwa na shida na matatizo. Niliingia kwa kitanda kulala kwa nyumba ni hivyo. Najua kulala side moja ni hivyo, hakuna kupinduka. Sasa shetani anakuambia kwamba niko na nguvu kushinda Mungu. Nilikuwa napeleka mpaka kuzimu. Wapendwa, kwa shetani mateso. Haki Mungu anifungue nisimame kwa ajili yake Mungu. Kwa shetani mateso. Ai, hata wenye walikuja kuniona siku ya Sunday, mama kanisa na wengine. Nashukuru neema Mungu aliwaweka wakakuja kuniombea kwa nyumba. Sikuwa najielewa. Nilikuwa kwenye giza yenye sikuwa najijua. Hata mama yetu akisimama aeleze vile aliniona, alishangaa sana. Sikuwa mimi, nilikuwa mwingine. Nilikuwa already nishaingiwa, nilikuwa already nishakufa already. Kama si maombi iliniinua, mimi sasa ningekuwa siku. Nilifika mahali hata nikalemewa, hata kila kitu nilikuwa nafanyia kwa nyumba. Hakuna nilikuwa natoka nje 24 hours, usiku na mchana, usiku na mchana nimelala kwa kitanda. Na vitu zenye naonyeshwa vitu zenye zimekufa. Leo kwa kuzimu naonyesha maiti tupu. Naonyesha manyoka tupu. Na nikiwa nyoka moja zinakuja nyingi, na sio nyoka reja reja hivi. Ni nyoka kubwa yenye wewe mwenyewe ukipewa kwa macho huwezi tamani kuiona. Lakini nimeona mazito. Nimeona magumu, nimepitia mateso, mateso ya magonjwa. Hata kukula nilifika pale nikashindwa kukula. Shika pale nikalemewa kabisa, hata kujiinua, hata kujipindua ilikuwa ni shida. Yaani nikasema Mungu nisaidie. Najaribu kuita Mungu akusikie, anasema hapana. Wewe nimekataa.
Leo kuimba maombi, na kuomba maombi siku na mchana, maombi haiendi. Kwa sababu gani? Umenena kinyume na sheria za Mungu. Mimi nimeona magumu, nimeona mateso. Na hakika wanashukuru Mungu, maana wakati nilipigia bishop kusema kanisa, yeye ni mgonjwa. Kama hiyo leo nilifanya bishop kwa kuonyeshwa. Na ningekufia kwa nyumba, hakuna kijana anakuja kunitazama. Mimi tu na watoto wangu ndio wanakuja kunishughulikia. Ile tu nilipigia bishop simu na Mungu akamgusa, at least akaniombea, ile neema ikashuka. Na akatuma watumishi wa Mungu, kiongozi na mama kanisa wakuja wakaniombea kwa nyumba. At least ndio nilipata kusikia nimeanza kuwa mtu. Zile vitu zilikuwa naonyeshwa, mauti ya watu wamekufa. Tulipelekwa mpaka kuzimu yenyewe. Kuzimu nilipelekwa. Na shetani akaniambia samahani imefikia mimi na wewe. Kama si maombi iliniinua mimi ningekuwa nimekufa. Juu nilikuwa nimepelekwa mpaka katikati ya bahari. Hiyo bahari imejaa manyoka, imejaa mamba, imejaa vitu hatari hatari. Maji imefurika mpaka juu, siwezi toka. Mahali niko nieko tu. Nikapelekwa tu mpaka juu ya mawe kabisa, jiwe la mwisho ambayo imesimama juu ya bahari. Hapo ndio nilikuwa nimeshikilia ile jiwe tu ya mwisho. Ingekuwa nimeachia hiyo jiwe, ingekuwa nimekufa. Lakini kwa sababu Mungu alinipenda na hakika akanirehemu, akanisamea. Ile bahari ilianza kupunguka tu pole pole. Ilianza kupunguka tu pole pole. Zile mnyoka zikaanza kutoweka pole pole, kutoweka pole pole mpaka nikapata nguvu. Ndio nikasimama, nikaanza kutembea. Sikuwa natembea, sikuwa nainua mguu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo nia yenu, kwa nini mnapiga hii kanisa vita?
Hii kanisa inapigwa vita juu iko na maono. Iko na maono makubwa sana.
Niko na maono makubwa kama gani?
Na maono. Inafungulisha baraka, inafungulisha mambo mengi, hata waliofungwa wanafunguliwa. Mungu anawabariki zaidi.
Mnasikia vile anasema vizuri? Iko na maono makubwa na neema ya Mungu iko juu yetu. Kwa hivyo mimi ninajua katika roho wewe hauko peke yako hapa, na sitaki utache mtu, lakini mlitumwa hapa mkiwa agent wangapi? Wafuasi wa Shetani ili kuangamiza hii kanisa, lakini mmeshindwa.
Asifiwe Yesu. Mimi nilikuwa kiongozi wao. Na hiyo uongozi wa shetani nimekataa. Kwa hii madhabahu ikivunjwa ivunjwe. Ikiwa mtatubu mtaangamia. Mimi najua ni neema tu ya Mungu imenishikilia. Labda nimefanya hiyo yote ndio muone ushuhuda kwangu. At least Mungu afungue macho mpate kuona. Naomba tu mfungue roho yenu. Msifike kiwango yenye mimi nimefika. Hamjui kwa nini nimefika hiyo kiwango mpaka Mungu ameniadhibu hapa kwa madhabahu. Tuko wengi hapa. Na wengine wenu mnajijua, hata hamtaki kutaja. Na mimi sitaki kutaja mtu. Kila mtu alilie roho yake. Mtu ajitoe roho yako akuje aombe msamaha na yale ambayo tumetenda kwa giza.
Amen.
Hata kama kulikuwa na mkutano usiku, mimi nilisema hiyo kazi sitaki. Mwenye atakayo kazi ang'ang'ane nayo. Na hangaike nayo. Mimi nimekataa kazi ya shetani. Mungu anisaidie niende kwa kanisa.
Bwana apewe sifa. Sasa mmesikia anasema yeye ni mkubwa wao. Mimi ninaelewa na mambo ya roho. Ukipewa ukubwa kumtumikia Shetani, lazima uwe umeua mtu. Ni kweli? Wewe umeua wangapi?
Mimi nimeua watu wengi. Pengine siwezi taja. Ni wengi nimeua. Kwanza nilianza na brother yangu mwenye alikuwa ananisomesha. Nikafuata na brother yangu mwingine mdogo, nikamalizia mama. Ndio nikaanza sasa hiyo kazi ya kwenda wazimu. Msiseme nishindwe, hata nyinyi mko na nyinyi. Kwa nini mnasema nishindwe? Si mko na nyinyi, mko na mimi. Afadhali kubali roho yako kubali. Msiseme nishindwe. Ndio hata nyinyi pia mmefanya kama mimi. Kila mjapewa ile kiwango ya kufika mahali.
Haya, peke yako tu, wachana na wengine.
Mimi najitetea kivyangu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua anakuwa na uchungu kwa sababu anajua hakutumwa peke yake. Si amesema hakutumwa peke yake? Kila mtu alilie roho yake. Kile mmesikia anasema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila mtu abaki akililia nini? Roho yake. Yala ameona Mungu ametenda kwake, kila amempiga mapigo bila alipiga Farao, yeye ushuhuda ako nayo, iko hai. Bwana apewe sifa. Uliahidiwa sasa, mkimaliza hii kanisa mliahidiwa mpewe nini? Shaitani.
Kila mtu alipewa kiwango chake tofauti. Na kila mtu alipewa ajenda yake tofauti. Mimi ajenda yangu ni ya kupigana na kanisa ya roho. Na kuna wenye pia walipewa roho ya usherati. Kila mtu na kiwango chake na kazi yenye alipewa. Mimi ni kupigana makanisa ya kiroho.
Hivyo ni kumaanisha vile mnasikia anasema sio kanisa hii peke yake, lakini sana alitumwa hapa. Sana sana alitumwa wapi? Hapa. Sababu tukiomba hapa Mungu anabariki watu wake, na wao hawataki baraka. Unaweza sema umetumikia shetani kama miaka ngapi?
Asiwe kanisa.
Kama ningelikuwa natumia Mungu, ningekuwa nimeenda kiwango cha mbali sana. Nimefanya kwa shetani karibu miaka 34. Hiyo ningekuwa sasa niko kama ni masomo ningekuwa nasoma, ningekuwa niko na vyeti vingi sana vya degree, diploma na mambo makubwa makubwa yenye yanaweza kuniinua katika jamii. Lakini ukitazama mahali niko saa hii siwezi kukueleza. Ni mateso tu. Hakuna kitu kwa shetani. Shetani akiona amekushika mateka na amekufunga, anakutumikia kabisa kwanza. Ukiona umefika mwisho sasa ndio anakaa chini anaanza kufurahia. Ndio anajua hapo huwezi kujitoa. Kwa shetani mateso. Nimetumika miaka nyingi 34. Ili siwezi eleza mbele za Mungu.
Bwana asifiwe. Mimi nakumbuka kuna siku nilihubiri hapa Injili nikawaambia kuhusu leso, vile Biblia ilisema, nikawaambia imefika kipindi Mungu atatumia nguvu kuokoa watu wake, kwa maana wengi wamekuwa wakatili, wamekataa, na atatumia nguvu ili uchawi yote iishe katika jina la Yesu. Nakumbuka tukiwa hapa, askofu pia aliwaambia mtaona sinema. Hii ni sinema. Bwana asifiwe. Si hii ni sinema? Sasa ndio maana niliwaambia msimwangalie yeye. Mimi ni nabii na Mungu amenipa siri zote, ninajua ni wangapi wanafanya kazi na yeye. Lakini yeye ni mkubwa wao. Kama mkubwa wao ameshindwa, wewe mtu wa mkono utafanya nini? Yeye ni mkubwa na mtu wa mkono atafanya nini? Kuna siri zingine nyinyi hamwezi mkatambua. Kuna baba alikaa siku mingi bila na mke wake bila kupata mtoto kijana, lakini walipopata mtoto ndianza kutafuta Mungu, wakaimbaimba kidogo wakasema ni kijana. Saa kidogo wakasema kumbe hatukuona vizuri, tena hii ni msichana. Mnageuzaje hawa watu? Sababu iko hiyo ministry ndani yenu.
Unabadilisha tu kwa kuna saini yenye mtu anafanya inabadilika tu.
Ongea vizuri wale wa nyuma wasikie tafadhali.
Kuna saini fulani yenye mtu anapewa. Kuna mtu mtumishi huwa anatuma, yaani kuna mmoja wetu ambaye anatuma mahali pale, akienda kushika huyo mtoto anambadilisha. Kuna nguvu fulani ziko ndani anabadilisha, anatuma nazo ndio zifanye kazi.
Basi mimi nataka kukuombea leo hiyo madhabahu ivunjike. Lakini kabla hatujaomba hiyo maombi, kuna watoto werevu hapa. Wewe ndio ulitumwa upigana na wao. Kweli? Umefunga nini na nini baada yao?
Baada ya masomo
Baada ya masomo. Grade ama you mean masomo general unamaanisha nini?
sukuma roho ya ujinga.
Mnaelewa? Bwana asifiwe. Wale wazazi mnaita watoto nyumbani ni waji? Wao ndio wanasukuma hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema vizuri, ukitaka kuokoka ukiri mbele ya watu. Kuna wale watoto umefunga na umeandika chini kwamba hawatapita mtihani. Ningetaka kusikia majina yao kutoka kwako.
Watoto wenye nimeng'ang'ana nao sana,
Nataka uongee kwa sauti tafadhali.
watoto wenye nimeng'ang'ana nao sana ni Sara ambaye ni msichana wako, na
Sara ile msichana yangu,
Dorcas msichana wako,
Dorcas msichana yangu,
na Ombongi.
na Ombongi. Ombongi hapa ni wengi.
Ombongi wa
Ombongi wa? You mean Tony? Okay. Na Tony Ombongi. Nani mwingine? Hakuna mwingine. Wewe ukiniangalia unaonaje? Mtoto wangu anaweza anguka?
Huo ni uongo wa shetani.
Bwana asifiwe. Huo ni uongo wa shetani. Bwana apewe sifa. Kuna listi mko nayo, kwa sababu kanisa hii watoto wakipita tunawapa moyo, kupeana zawadi ili wapite tena wawe na ile morali ya masomo. Si ni kweli? Kuna ile makaratasi mengine walipewa ya revision na mama askofu. Mlipataje? Kwa maana mko nayo kwa kanisa yenu huko kusini.
Kuna mmoja, kuna watoto
Kuna watoto, mnasikia? Kuna watoto katikati walipewa na askofu wakapeleka kuzimu, ambao wanatumwa kama agents. Mnakumbuka siku nyingine niliombea watoto nikawaambia, mtoto akikwambia kitu usipuuze, umlete kwangu ili tuombe, tuchunguze roho yake, tujue hiyo mambo iko ndani yake inatoka wapi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watoto wote wa Nabii Powerful Christian Church, roho ya ujinga imeondolewa kwao katika jina la Yesu, na watapita mtihani katika jina la Yesu. Na mnajua hiyo mambo yote yanafanyika kwa sababu kuna wazazi hapa kati yenu wazuri walisimama na watoto wao kwa kuwatolea dhabihu. Ndio maana mnaona injili inakuja. Hata watoto wangu hao mmesikia wametajwa hapa. Mimi na mke wangu tumewatolea dhabihu. Ukiwagusa Mungu anakuona haraka, anakuchapa kiboko. Bwana apewe sifa. Kanisa hii mwaka huu mmeipangia nini na nini?
Ilikuwa imefungwa branch zingine zisifunguliwe.
Mmesikia vizuri? Nataka utumie mic vizuri.
Ilikuwa imefungwa branch zingine zisifunguliwe.
Mnasikia hiyo? Wameenda huko kusimu wakafanya ibada, branch zingine zisifunguliwe. Mlisema mimi nitakufa lini?
Alikuwekea miaka lakini imepita.
Waliniwekea miaka lakini imepita.
Imepita.
Bwana asifiwe. Utukufu kwa Mungu. Hii miaka ni ngapi? Sababu mliweka usiku, sasa tuko mchana. Ni kama ngapi?
Ilikuwa miaka kama 70.
Miaka 70 imepita. Eleza vizuri. Mimi najua sijafika 70. Ile miaka walinipimia asipite hii kabla hajakufa ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 65.
Unasikia vile mnasikia, naelewa hapa nimeenda sasa na mimi kiroho. Kwa hivyo wanataka hiyo walicapture ile message nilipeana hapa, nikawaambia mimi nitakaa kama Musa miaka 120. Wakasikia wale wafuasi wa Saitani. Sasa wakaenda wakasema asifike hiyo, afike 65 ama 70, full stop. Na ndio mnaona siku nyingine niliwaambia kuna boma imewekewa mtu akifika miaka 50 ama 45 anaondolewa. Ni misingi hiyo. Bwana asifiwe. Uko na ujumbe gani mfupi kwa wachawi wenzako?
Asifiwe Yesu. Amen. Ile kitu nawaomba, tuko na nyinyi. Na usiku tulifanya mkutano kuja kupigana kanisa.
Hiyo mkutano ilikuwa wapi?
Lakini mimi nilikataa.
Hiyo mkutano ilikuwa wapi?
Hiyo mikutano
Usiku huyo kwa usiku ya jana mlifanyia wapi?
tulifanyia hapa Embakasi Girls.
Kwa shule hapo. Mkasema nini?
Kuja kupigana na kanisa.
Mkuje kupigana na kanisa. Sasa kanisa na nyinyi nani ameshinda?
Ndio tumeshinda.
Wao ndio wameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine mnaweza shangaa mambo yanaenda namna gani, lakini ni vile Mungu wa mbinguni anafanya kazi yake, na tunashukuru kwa hiyo, kwa maana Mungu ndiye alisema tueneze neno lake iende kila mahali. Si mnaonanga anaimba hapa na anaimba vizuri, sio kwamba Roho alikuwa ajui wewe ni nani. Unajua unaweza fanywa hata pasta, ndio Mungu aone kama utatubu ama utafikiria yeye ni kipofu. Musa aliua mtu lakini aliambiwa endelea mbele, na akafikiria Mungu alisahau na hiyo dhambi, lakini naye alimuua baadaye akamficha mahali. Bwana apewe sifa. Sasa uko na neno gani kwa askofu kwa kumsukumia magonjwa?
Naomba askofu nisamehe. Enyewe nimekusukumia magonjwa, nimekusukumia mambo mengi yenye siwezi eleza. Lakini nashukuru hata wewe uko na ile neema, at least uliruhusu mpaka ukatuma wenzangu wakuja kuniombea kwa nyumba. Hata Mungu akupee neema na uzidi kufanya kazi.
Bwana asifiwe. Wale wachawi wenzake wamesikia kweli? Rudia. Rudia kwa ujumbe mfupi, niko na sababu.
Waambie wale mnafanya kazi nao, wewe ulikuwa umekufa, lakini si nilituma pastor hapa, si ndio? Muongee na yeye na umwambie nini inaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hao umeua mpaka kwa jamii yenu, unaambia Mungu nini?
Anisamee. Anionolee hizo roho, anipumzishe kwa ajili ya kazi yake. Ili
Bwana apewe sifa. Sasa ujumbe wa mwisho ni huu. Hii kanisa vile mimi ninajua katika hali ya roho iko na mwito. Iko na nini? Kwa maana mliposhindwa, maombi ilipowalemea, mlisema mnatafuta wakora. Mlisema mnasukuma ajali. Hiyo mambo imefika wapi?
hiyo ilifika pahali ikashindwa.
Na ajali imeshinda. Ni wewe ulipewa unidhani gari niangushe.
Mimi nilikuwa pia mambo ya kanisa yote mimi ndio nadili nayo.
Mambo ya kanisa yote wewe ndio unadili nayo. Bwana apewe sifa. Basi mimi nasema neno la mwisho. Mungu ni mwaminifu, anafichua yale mambo yote yalifichwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Bwana kwa sababu ukucha wakati ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ukucha wakati wake. Mara mingi napenda kuambia, naweza kuwa umesumbua pale nje watu, majirani, watoto wamejirani, lakini Mungu akitaka kuangamiza anakutuma kwa mtumishi wake, kwa sababu amechoka na wewe. Kitu naweza kuambia huyo dada Chaki, mara mingi kuna wakati nilisema hii kazi wanafanya yaye kwangu ni sosa, kwa sababu nikiwa kwangu naona kama video nacheka tini kuona. Mara mingi tulikuwa tunakutana na yeye ananiambia niombee watoto wangu sana, hata wakati wakiwa shule niombee sana. Na nikiomba naona ndiye yeye ako kikwazo ama ni uongo kwa watoto wake. Sasa nikashindwa na hii kazi ina faida itakuwaje? Na vile amesema kuna wale tu wako na yeye na wanacheka, wanamwambia shindwe. Baadaye walijua sura yake wanamkemea, ili huyu amekiri na wewe umejificha. Ukionyesha uko na upendo kati wa wale mko nao ama kati ya watumishi wa Bwana, unaongojea nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo mimi nasema kama sio neema ya Bwana na huruma wake aliye nayo kubwa, angeangamia. Mara ya kwanza nisema asubuhi tuko na nguvu ya kufunga na kufungulisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo aliwekwa mahali pale akiwa kielelezo, lakini maandiko ya Nabii Isaya ikatuambia Mungu alinyorosha mkono juu yao, lakini hawakuona. Sijui kama kuna wale kati ya wale kama yeye, kama wachaona, ole wao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nimeona kitu nakwambia, usiendelee hivyo kama unakiri kile ukimaliza. Nimeona wengi wakinijaribu wako hapa chini. Kuna mmoja alijaribu akaosa idi moja, bila alikuwa anasukuma kwangu akakufa, tulimuzika yake anaenda. Mwingine pia kuona haya hapa kwa madhabahu. Nani alikuwa kwa ile kanisa? Aliona mtu alitolewa kwa madhabahu nje. Uliona nini alikuwa anafanya kwangu? Lakini kwa ajili ya upendo na huruma wa Bwana nilimwombea neema. Akafikishwa hospitali, alikuwa na hara damu, lakini hakukuwa mnajua sasa yeye yuko katika madhabahu. Kwa hivyo usiwe haraka, ikiwa hata wewe ni kiwango aina gani. Alisema yeye alikuwa mkubwa wao, kuna wadau wao, kumaanisha ya kwamba kuna wale wafanyikazi wao. Yeye kama mkubwa wenu ameshindwa, ni heri muone muokoke. Bwana Yesu apewe sifa. Badala ya kupigana na watumishi wa Bwana, uchui ile upako ama kuitwa aliitwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mara mingi najua utasumbua watu kule mahali huko, ukifurahia unawatesa, lakini Mungu atakulazimisha ukuje kwetu upate kuangamia haraka. Kwa hivyo ni kweli amesema waokoke badala ya kufanya nini? Kumkemea. Kwa hivyo ni heri kubadilika. Na wale watoto mmesikia mwingia mnatumwa makaratasi yendo eze. Niko na nguvu ya kuomba vile nitaomba. Kwa hivyo kabla sijaomba maombi yenye nataka, wewe rudisha hiyo makaratasi vile ameamua afungue wa. Usitumwe vitu haina faida. Kama umetumwa kwa sura, enda usome. Na ukiona zile njia mbaya, kataa. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa sababu watumishi ama nabii wamepewa uwezo na mamlaka. Si ya kwamba unafanya unaona huko na utaweza, hujaonekana, umeonekana umepewa muda, ni vile Mungu anasema mwache tu. Afanye nini? Atabadilika, mwache tu aendelee. Lakini Chaki amekuwa kielelezo. Hatukutaka akamie, ndio kwa sababu tulikuwa tunaomba usiku na mchana Mungu asimuondoe, akuwe kielelezo kwa ile grupu iko hapa more than 18 people. Si ati hamjulikani, mnajulikana. Kwa hivyo kabla seneme itakuja ile mbaya ya kuanika kwa jenga hii mahali mnakaa, hata kasini mahali unakaa, badilika. Inasema Mungu akufungue vile ulivyo, akurehemu, akukomboe tena, akurudishie nguvu na amani, ikiwa utaenda kuamini na kuacha kabisa. Umesikia? Ikiwa barikiwa sana.
Ni wangapi wanasema tumuombee abadilike? Mungu awabariki. Na ni wangapi wanasema ile timu nyingine imejificha, tufanye nini? Waombewe. Si wamekataa? Mungu anatumia nguvu. Bwana apewe sifa. Mimi basi mumesikia wametumwa kila mtu na kazi yake ili kusumbua kanisa. Lakini yeye kama mkubwa, ningependa nirudie neno na mnisikie vizuri. Si dada umesema wewe ukiangalia kwa wale mnafanya nao wote, wewe ndio mkubwa. Simesikia vile anasema? Kwa wale wote wanafanya nao, yeye ndio mkubwa wao. Kama yeye ni mkubwa wao, ameshindwa, wewe unafanya hapa kazi gani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo pia wewe ufikirie. Sababu mimi vile nimeomba, mkiniona hivi nimeomba usiku kucha, sijalala leo. Na nimeona kuna wengine wamekaa hapa walikuwa wanamwambia wewe usijaribu kunitaja, tutaonana. Ni uongo? Ni kweli wako. Bwana asifiwe. Macho ya Bwana ni makali na yanamulika kote yanaona. Kanisa hii ni ya Mungu, wacha tuache iende mbele na Mungu wa mbinguni afanye kazi yake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Naona pasipoti ya kwenda ng'ambo kwa mkutano yenu. Mlikuwa mnaifanyia nini? Hebu ongea kwa sauti.
Kufunga njia za kwenda ng'ambo.
Tumia mic, ule wa nyuma hajakusikia.
Kufunga njia za kwenda ng'ambo.
Kufunga njia za kwenda ng'ambo. Sasa sema kwa niaba ya kikundi yetu.
Kwa niaba ya kikundi yetu.
Nataka uongee vizuri kwa sauti. Sema kwa niaba ya kikundi yetu.
Kwa niaba ya kikundi yetu.
Mimi nimeamua kuokoka
Mimi nimeamua kuokoka na kufungua wote Wale nilikuwa nimefunga.
na kufungua wote wale nilikuwa nimefunga. Wale nilifunga wakuwe tasa.
Wale nilifunga wakuwe tasa.
Wale niliharibu sura yao.
Wale niliharibu sura yao.
Na wale watoto nilifunga masomo yao.
Na wale watoto nilifunga masomo yao.
Kama Sara na Dorika na Tony Mbongi.
Kama Sara na Dorcas na Tony Mbongi.
Na Sandra.
Na Sandra.
Nimewafungua.
Nimewafungua.
Na madhabahu hii nimesimama leo.
Na madhabahu hii nimesimama leo.
Siku nyingi nimekuwa kinyume.
Siku nyingi nimekuwa kinyume.
Lakini leo nimesimama kukiri.
Lakini leo nimesimama kukiri kwamba
kwamba mimi ndio napigananga na hii madhabahu.
Mimi ndio napigana na hii madhabahu.
Na nimewacha kuanzia leo.
Na nimeacha kuanzia leo.
Na nimeomba msamaha kwa Mungu wa mbinguni.
Na nimeomba msamaha kwa Mungu.
Mungu unisamehe.
Mungu nisamehe.
Mungu unisamehe.
Mungu nisamehe.
Mungu unisamehe.
Mungu nisamehe.
Na kuanzia leo nimefungua hii madhabahu.
Na kuanzia leo nimefungua hii ifanye kazi ile Mungu anataka.
Ifanye kazi ile Mungu anataka. Mungu unisaidie.
Mungu nisaidie.
Nimeua watu wetu kwa sababu ya hilo ya uchawi.
Nimeua watu wetu kwa sababu ya hii roho ya uchawi.
Mungu wa mbinguni unisamehe na unifungue.
Mungu wa mbinguni unisamehe na unifungue.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Basi sasa tusimame. Piga magoti hapa. Ulipewa roho ngapi za kumtumikia Shetani? Nataka uongee kwa sauti, zile roho ulipewa na Shetani ni ngapi?
Nilipewa roho nne.
Alipewa roho nne. Ya
Ya kwanza ni kupigana na kanisa,
kwanza ni kupigana kanisa,
ya pili ni kupigana baraka,
ya pili ni kupigana na baraka,
ya tatu ni kufunga ndoa,
ya tatu ni kufunga ndoa,
ya nne ni ya kusukuma usherati.
na ya nne ni ya kusukuma usherati. Wewe umeolewa, anapinga ndoa na yeye ana ndoa. Umebarikiwa, wewe ni mdosi.
Mimi maskini.
Sasa yeye ni maskini kabisa. Bwana asifiwe. Bwana u sehemu yangu. Hiyo wimbo ikiimbwa kidogo na wewe utubu ujirudie. Tunataka tuite Mungu atawale. Hizo roho nne hapa haziwezi tawala. Hapa ni Yesu peke yake anatawala.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
Rafiki wangu wewe, pamoja na wewe, Baba, katika jina la Yesu. Jehova Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, umejaa neema na umejaa rehema Baba. Wewe ni Mungu na vichwa yale yote yaliyofichwa kwenye giza na kwenye siri. Jina lako litukuzwe na liinuliwe milele. Amina. Tawala Baba kwa chaki, umsamehe dhambi na makosa yake. Amekiri leo kutoka kwa hii madhabahu, na neno lako linasema yoyote atakayekiri na asamehewe. Neno lako linasema yoyote atakayekiri dhambi na makosa yake asamehewe na afunguliwe katika jina la Yesu. Pallagaitarabosikarahuria. Mungu mwenye heri, naomba utawale ndani ya roho yake sasa. Ile roho anatumikia, amesema ni roho nne, alipewa roho nne za kusumbua kanisa na watu wako, na hata watu wako wameua. Kwa hivyo hiyo roho ya kuwa iko ndani yake, na amuru hizo roho zote Baba, sikosa amani katika jina la Yesu. Tunaamuru hizo roho anayetumikia Baba, zinasumbua kanisa, zinasumbua jamii, zinasumbua masomo ya watoto, kila roho zenye kuinuka tumezikataa katika jina la Yesu. Ribagantarabosika Yesu ribagantarabosaya lo ilatin kiri alaisun ladin. Hii itachoma maana si ya hapa, ni ya kusifu. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu, na hii alama walitia hii kitambaa usiku. Kwa hiyo mkutano Baba, nileta utata na utanisi katika madhabahu. Nimefunja hiyo alama ya kuzimu, nimeifunja katika jina la Yesu. Hiyo alama ya Lucifer haina mamlaka katika jina la Yesu, haina mamlaka katika jina la Yesu. Hiyo kitambaa iliambiwa afae ndiye asiweze kufunguliwa leo. Hiyo roho tumekataa katika jina la Yesu. Naamuru hiyo roho ya kuwa ndani yake, naamuru hiyo roho ya kupinga madhabahu, haina uwezo na haina mamlaka, haina uwezo na haina mamlaka. Toka Baba, ondoa hiyo roho ndani yake. Ribai, ribai ati, ribai Baba, ribai ati, ribai Baba. Togori bagantara bosaya. Hiyo roho ya kumwaga damu ya watu wako, hiyo roho ya kumwaga damu ya watu wako. Tunakataa roho ya kuua, roho ya kuua, roho ya kuua, hiyo roho ya kuua haina mamlaka, roho ya kuua haina mamlaka, hiyo roho ya kuua toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Ribagantara bosika radai. Beba mizigo yako. Umeshindwa, umeshindwa. Beba mizigo yako. Wafuasi wako wote wameshindwa. Na kuzungumzia wewe Lucifer, Wafuasi wako wote wameshindwa. Wameshindwa katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, lazima hiyo mateka mlitega mbele yao ianze kuondolewa sasa, ianze kuondolewa katika jina la Yesu. Hiyo mateka yote inaondolewa. Hiyo mateka yote inaondolewa. Roho ya kupinga kwaya yote inaondolewa. Hiyo roho ya kupinga kwaya inaondolewa. Roho ya kupinga madhabahu inaondolewa. Katika jina la Yesu inaondolewa. Kila roho isiyo yako inaondolewa. Roho ya kusukumia bisa wa magonjwa ndio hiyo inaenda sasa. Yamulize kabisa. Yamulize kabisa. Yamulize kabisa. Yamulize kabisa. Yamulize katika jina la Yesu. Yamulize katika jina la Yesu. Mwachilie. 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 Roho ya kutesa watu. Wewe hauna mamlaka. Pepo mchafu. Hauna mamlaka katika jina la Yesu. Hizo roho nne zote tumezikataa. Sikataa hizo roho nne kwa nguvu. Roho ya kupinga baraka. Roho ya kupinga madhabahu. Roho ya kupinga kanisa. Haina mamlaka. Amesema yeye ndiye alisukumwa hapa akuwe mkubwa asimamie wengine. Hiyo ukubwa yao imeshindwa. Hiyo ukubwa ya shetani imeshindwa. Mamlaka ya giza imeshindwa. Vita ya shetani yote imeshindwa. Roho ya kupigana madhabahu imeshindwa. Roho ya kupigana masomo ya watoto imeshindwa. Roho ya kupigana senior bishop imeshindwa. Roho ya kupigana bishop Isa imeshindwa. Roho ya kupigana viongozi imeshindwa. Shindwa katika jina la Yesu. Allah gotorobosika Yesu rebai. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Vile amekiri leo, vile anasumbua kanisa na kusumbua watu wako, umusamee, umusamee Baba, uondoe hiyo roho ndani yake kabisa, roho ya kuua uiondoe kabisa, roho ya kutesa watu wako na watumishi uiondoe kabisa, roho ya kusulumia watu ajali na kifo uiondoe kabisa, kila roho isiyotokana wewe uiondoe kabisa, katika jina la Yesu ishindwe, katika jina la Yesu ishindwe. Mungu mtawale kuanzia leo. Nimetakasa katika jina la Yesu. Nimetakasa damu ya mwili wake. Nimetakasa damu ya mwili wake. Na nimetakasa mifupa ya mwili wake. Nimetakasa nyama zote za mwili wake. Nimetakasa nyama za mwili wake. Kwa maana alipokea alama kwa macho. Kwa maana alipokea alama kwa macho. Kwa maana kuna sauti inamuongelesha kutoka kuzimu. Hiyo yote nimeiondoa kwake. Kuanzia leo haina mamlaka. Yesu utawale. Kwa masikio mutawale. Kwa mikono mutawale. Kwa miguu mutawale. Kanisa lifunguliwe. Kanisa lifunguliwe. Watumishi wafunguliwe. Kwaya ifunguliwe. Watoto wafunguliwe. Na wageni wafunguliwe. Naye apokee uponyaji. Sasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba Mungu uoshe roho yake. Uoshe roho yake katika jina la Yesu. Naomba Mungu uoshe roho yake awe mweupe na mtakatifu akutumikia. Kila alama ya shetani na kila roho ya shetani uiondoe sasa na milele amina. Nimemtakasa Baba ili uondoe kifo mbele yake na mateso na upanga na tauni na mateso na njaa. Baba mtakatifu, kwa sababu umekiri mbele ya watu wako na mbele ya madhabahu, nimemwombea msamaha, nimemwombea msamaha na nimemtakasa apokee nguvu mpya kila mahali aendapo kuanzia leo. Ile alama zote alipewa na shetani siweze kuisha kwa maisha yake. Apokee neema mpya, apokee neema mpya, apokee neema mpya katika jina la Yesu.